Bwana mwanamichezo, popote pale ambapo ulipo, tumetoka kushuhudia mchezo wa ligi mabingwa barani Afrika. Mchezo ambao umemalizika muda mchache tu kutokea hivi sasa, ambapo Young Africans walikuwa wakitupa karata pale visiwani Zanzibar dhidi ya kikosi cha timu ya National Al Ahly kutokea pale nchini Misri. Mchezo ambao tumeushuhudia katika namna moja ama nyingine ukimalizika kwa sare ya bao 1-1. Mchezo ambao Young Africans walikuwa wa kwanza kabisa kupata bao kupitia kwa Ibrahim Bacca baada ya kona nzuri kabisa kuweza kuchongwa na hatimaye Ibrahim Bacca kuweza kuimalizia na kuiweka kimiani na kuwafanya wananchi Young Africans katika dakika 45 za kipindi hichi cha kwanza kuweza kuondoka wakiwa kifua mbele, lakini baadaye katika kipindi cha pili mchezo ukarejea na hatimaye Young Africans wakacheza jinsi ambavyo wanacheza. Dakika ya 60 National Al Ahly hatimaye wanarejea tena katika umiliki na kuweza kufanikiwa kusawazisha bao hilo kupitia kwa Aliou Dieng ambaye naye pia ni faulu ambayo ilipigwa Young Africans, mabeki wakazembea na hatimaye wakaweza kuiweka kimiani na kufanya mzani kubalance kwa bao 1-1. Mchezo ambao umetoa tafsiri kubwa, mchezo ambao umetoa taswira kubwa, mchezo ambao unazidi kuongeza ushindani. Kumbuka kwamba katika mchezo awali Young Africans walifungwa bao 2-0 dhidi ya kikosi cha National Al Ahly, lakini hivi sasa wamekwenda kupata sare wakiwa katika ardhi ya nyumbani. Unaweza kutuambia hapo katika maoni yako kiwango ambacho wamekionyesha timu zote mbili. Nazungumzia Young Africans namna ambavyo wamecheza, lakini pia namna ambavyo wamecheza pia National Al Ahly. Unaona Young Africans wakiweza kusonga katika hatua ya makundi, yakienda kusonga katika hatua ya robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika? Unaweza kutuandikia maoni yako hapo kwa uzuri kabisa. Nikushukuru sana ambaye tayari umekwisha kuwa na familia kwa kuweza tukuyabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe yaliyopo hapo chini video yako. Nikukumbushe sana kama bado haujabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe yaliyopo hapo chini ya video yako, basi unayo nafasi kubwa kabisa kuweza kufanya hivyo hivi sasa, kwani kumbuka tu kwamba ukibonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe yaliyopo hapo chini ya video yako, basi utaweza kuwa wa kwanza kuzipata zile update, lakini pia na zile taarifa mbalimbali za kimichezo kutokea hapa hapa ndani ya Kemgongo TV.
Maisha ndani ya Dodoma kwa sasa yamerahisishwa na 5G Hotel, hoteli ya kisasa yenye vyumba vikubwa na vyenye mazingira tulivu na salama kwa muda wote. Breakfast ya bure, huduma ya chakula na vinywaji, DStv, Azam TV na free wifi. Lingine kubwa ni kwamba njoo na gari lako, kwani parking ni ya kutosha. Tunapatikana Dodoma Kisasa, karibu na Alberto Pub. Kwa maelezo au mawasiliano zaidi, piga simu namba 0794120002 ama 0715693006 au tembelea mitandao yetu ya kijamii kote tukisomeka kama 5G Hotel.